Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Moto ambao haujajulikana chanzo chake umeunguza mabweni matatu ya shule ya sekondari ya Mkolani iliyopo wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Mkuu wa sekondari hiyo amesema moto huo umetokea wakati wanafunzi wakiwa darasani wakijisomea na kwamba ulianzia kwenye chumba kimoja.
Bweni letu la Millennium lilianza kuungua. Basi tulipata msaada kutoka kwa raia wema wanaotuzunguka na shule, tukashirikiana pamoja na walimu na wanafunzi kuzima moto ule. Moto uliendelea takriban muda wa saa moja. Zima moto walifika hapa na polisi kwa wakati, japo walikuta umeme tu, nani walikuta moto tayari umeshazima. Ya mabweni yetu haya yana wanafunzi wa kidato cha sita 80 yote matatu, kidato cha tano wako 82, na wapo wanafunzi wa elimu maalum, manake wenye albinism tunao, pamoja na wasioweza kusikia viziwi, jumla wako 32. Kwa ujumla hakuna madhara makubwa yaliyotokea upande wa wanafunzi, japo mabwenini kuna madhara yaliyotokea. Magodoro 12 yameweza kuungua pamoja na vitanda vyake, madaftari ya walimu ya wanafunzi pamoja na vitabu vimeweza kuungua. Kwa kifupi, vile vyumba vitatu vilivyoungua thamani zake zote zimeweza kuteketea. Lakini kutokana na tukio hili, jana usiku wanafunzi watano walipata mshtuko, basi tukaweza kuwachukua na gari la polisi hadi hospitali ya wilaya ya Nyamagana kwa matibabu zaidi. Hadi sasa hali zao zinaendelea vizuri. Lakini vile vile asubuhi ya leo kumetokea tena mlipuko wa moto katika chumba kingine ambapo mwanafunzi mmoja naye amepata mshtuko kapelekwa hospitali. Kwa ujumla wanafunzi waliopata mshtuko wako sita, japo hali zao zinaendelea vizuri. Chanzo cha moto hadi sasa hatufahamu vizuri, lakini inasadikika yawezekana ikawa ni hitilafu ya umeme.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana Daktari Phyllis Nyimbi amesema licha ya mabweni hayo kuungua, shule hiyo haitafungwa na badala yake masomo yataendelea kama kawaida.
Kwa haya mliyoeleza, basi kwa kuwa anakuja wataalamu hapa wote, kila mmoja ataangalia kwenye sehemu yake na eneo lake. Sawa jamani? Basi niendelee kabisa kuwaomba muwe watulivu, lakini kama nilivyosema, nimemuuliza headmaster, amesema ratiba ya chakula kule, chakula kinaendelea kuandaliwa, kwa hiyo mtakula watoto wetu. Lakini vile vile kama nilivyoeleza, tathmini lazima ipite kule, lakini vile vile na kuna vitu ambavyo lazima wataalamu waje waviangalie ili mwisho wa siku tuje na sababu iliyosababisha mabweni haya kuungua. Kwa hiyo naomba kwa muda huu mfupi mtakuwepo, lakini baada ya hapo tutaambizana sasa nini kitakachoendelea. Kutokana na athari ilivyojitokeza ni maeneo machache, vyumba vitatu, kwa hiyo hatuwezi kufunga shule. Naomba hilo niwaweke vizuri, nilikuwa sijaongea. Hatuwezi kufunga shule, tutarekebisha hayo na baada hapo tutaendelea na ratiba yetu vizuri. Sawa eh? Na ndio maana kwa yale mabweni nani vyumba vichache nimesema tunataka tufanye uharaka haraka tuweze kurejesha hivyo baadhi ya vitu, lakini kwa muda, kwa kuwa si wa Tanzania ni wazalendo, tunapendana, tutaweza kukaribishana kwenye maeneo mengine ambayo yako salama zaidi mpaka zile sehemu zingine zifanyiwe marekebisho. Sawa? Basi watoto wangu muendelee kuwa na amani.
Baadhi ya wanafunzi walioathirika na mkasa huo wamesimulia hali ilivyokuwa.
Tukawa tumerudisha vyombo kule ndani, tukatoka tukaenda DH kujisomea dining hall mle. Tumeenda kujisomea mle, baada ya kupita kama lisali moja tukasikia kelele za moto moto, tukawa tumetoka. Kutoka nje tukakutana na watu wakawa wanatuambia pengine chumba chenu ndio kimeungua sana, chumba chetu cha chini Millennium chini namba 47. Tukawa turuhusiwi kuingia tena kule. Wakawa na taratibu za kuzima moto pale, kuzima kuzima, baadaye tukaja kuambiwa tuingie tutoe nini vitu ambavyo vimo. Tumeingia mle tukakuta vitu vingi vimeungua, magodoro yote yaliungua, mashuka, vitabu, madaftari mengine yaliloa maji.
Kabati ilikuwa limeungua, vitabu na ndo kama hivyo. Niko form 6. Mtihani sio mbali, tuna mwaka mwezi wa 11, material mengi nimepoteza na vitu vingine vya msingi.
Mwanafunzi wa Mkolani kidato cha sita PCB. Mimi ni kati ya watu ambao walipata shida katika ajali ya moto nikiwa chumba changu namba 47. Kwa ajali iliyotokea, vitu vingi viliungua, especially nguo. Kwa hiyo vilivyobaki labda kwenye tranka na ambavyo vingine vimeungua, lakini sio vyote. Tunachoiomba serikali izidi kutuletea misaada, kwa mfano uniform zote hatuna.
Mabweni hayo yana jumla ya wanafunzi 194, wanafunzi 80 kati yao wapo kidato cha sita, 82 ni kidato cha tano na wengine 32 ni wenye mahitaji maalum. Kutoka Mwanza, naitwa Jonathan Musa.
Subscribe MCL Digital.